Wewe mtoto mbaya wewe, mtoto mbaya wewe. Alafu umekata mpira wangu na kuangalia tu, mtoto mbaya wewe. Ehe, yule la mzambarau unapeleka wapi?
Asijani ndo hili.
Yule la mzambarau unapeleka wapi?
Nataka nitengeneze mswaki.
Mswaki unashindwa kununua mswaki? Acha, acha. Unashindwa kununua mswaki?
Sasa hisi ya kienyeji.
Unashindwa kununua mswaki?
Kwanza shikamoo fadha.
Sitaki. Unashindwa kununua mswaki?
Naweza.
Mtoto una roho mbaya, mtoto una hila, mtoto fisadi kiwembe. Mshenzi wewe, unashangaa na kusingizia. Aya, gharama ya kuvunja mti wangu unaijua. Ulikuwa unakuwa. Ulikuwa unakuwa. Ulikuwa unakuwa, umeukatisha maisha. Unajua? Wewe kama vitu vidogo tu tunanyimana, vitu vidogo tu tunadhulumiana, vitu vidogo tunaleteana ufisadi. Wewe mti wangu gharama yake unaijua.
Hicho kitawi tu, afu mimi nilikuwa kwa ajili ya kusafishia safishia.
Kitawi kwako nakiona kidogo, kwangu mimi kikubwa. Huu mti pale ulikokata hautakuwa tena, umeupa ulemavu. Nikufunge?
Hapana.
Nikufunge kwa kesi ya mauaji?
Hapana.
Ili ni shambulio, kosa la jinai. Umekatisha uhai wa mti wangu, mmea wangu.
Nisamehe mzee wangu.
Siwezi kukusamehe kirahisi, kwa sababu kama wewe unajua mambo ya msamaha yalikuwepo, wewe usingeyafanya uliyoyafanya. Yaani wewe uliyoyafanya usingeyafanya. Kwa hiyo mimi kukusamehe hivyo unavyotaka siwezi. Nikufunge?
Basi mzee wangu, mimi kama kugaramikia
Nikufunge? Ehe, gharamikia.
nitagaramikia tu.
Ehe, unatoa shilingi ngapi kwenye huu mti? Ili nihakikishe kuona unarudi. Mbona unaongea kama unanungunika, yani nakuonea?
Asa. Hamna.
Alafu wewe usichukulie unaniweza. Kabisa kabisa nakwambia, wewe bi usichukulie unaniweza. Wewe mpangaji kama wapangaji wengine, nilikupa kipaumbele kwa sababu tu mjanja mjanja. Ndio nilikupa kipaumbele. Ila sio kwamba unaniweza. Hata kidogo. Hata kidogo. Nilikupa kipaumbele kwa sababu mjanja mjanja. Ila wewe ujanja ujanja wako eti unakuja kuniletea mpaka mimi. Kwa nini jana ulizima taa? Yaani wewe sababu ya msingi ya kuzima taa ni nini?
Jana nini? Sio siku.
Kwa nini uzime taa?
Yaani ni sijakuelewa ni
Unazimaga taa, kwa nini jana uzime taa?
muda gani mzee wangu bana, mbona unakuwa unanichanganya?
Ah, mimi nimekuwa mwanga. Mimi nimekuwa mwanga sasa. Unaanza kujitoa ufahamu, unajitoa akili, ujui nini kinaendelea. Si ndio? Wewe jana umerudi na yule mrefu. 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 Yuko kama Azadi. Kapanda twiga. Yuko kama Azadi. Unacheka, nachekesha.
Hapo ndo nimekuelewa mzee wangu.
Nachekesha. Nachekesha mimi. Au unaona mimi nalopoka hapa.
Nilikuwa sijakuelewa faza.
Nishakuwa Mr Bean sasa na kuchekesha. Umerudi na mtu, tumesalimiana vizuri na tukapeana signal kama kawa kama kawa. Umeingia ndani umezima taa. Muda wote mmekaa mnakula, mnatekenyana, mnacheka cheka tu pale, taa ilikuwa on. Umetoa kifana chako umezima taa.
Sasa si
Alafu sana isitoshe umezima taa, nikasema ngoja. Kwa kawaida ukikaza macho sehemu yoyote ile yenye kiza, taswira ya kitu kinakuja. Nikakaza. Nilivyoanza kuona vitu kwa uang'avu kabisa vizuri nilivyoona, ukaweka pazia hivi. Ina maana umezamilia wewe.
Mimi nilikuwa na usingizi afu pale siku.
Swala sio usingizi pale, hatuzungumzii muda wa usingizi. Usingizi bwana, mnakumbatiana, kuna usingizi wa kukumbatiana bwana wewe pale ndo kwanza na sauti ya redio umeweka nyimbo laini laini bwana wewe, usingizi gani ule? Mimi pale na wewe uliniona, kuna muda umekuja kabisa hivi. Tumeonana, nikakwambia nipo, nipo. Wewe wakufanya hivi? Pazia, pazia unarudisha hivi pazia.
Asa fuata hivyo mzee wangu, yale mambo si unajua ya asili yale. Kwa kidogo.
Ah, kwa hiyo leo tu kwa sababu umekuja na yule nyama nyingi. Mbona ukija na vibaumbau fresh? Mbona ukija na vibaumbau fresh? Tena unaikaga hivi pazia, unaikaga hivi pazia. Yule mwenye nyama nyingi mbona umefanya vitu vya ajabu? Nia yako nini? Nia yako nini?
Yale faza bwana, mimi hata sijui hata nikwambiaje.
Wewe cha kuniambia una. Kama tumeanza kugeukana vitu vidogo kama hivi, cha kuniambia una.
Sasa ujue yule mi yule ndo mwenza wangu, afu yule ndo kama mama mtu.
Unaelewa?
Ah, basi hii mimi nyumba yangu.
Ehe. Yaani ule ni mke.
Hii nyumba yangu, hii nyumba yangu mimi. Chumba unachokaa wewe changu mimi ndio mwenye natafuta mpangaji.
Wewe nyumba mimi. Eh? Yaani unatafuta mpangaji?
Kuna chumba hakina mtu napangisha.
We vyumba vyote vilivyojaa humu mzee Nanga unasema chumba hakina mtu.
Kuna chumba hakina mtu.
Kipi?
Siki hapa mlango mkubwa ukiingia tu hapa kushoto.
Si changu hiki.
Ndio hakina mtu. Napangisha.
Mimi si nipo.
Jamani. Kwani mimi niongee lugha gani jamani? Napangisha chumba changu. Kwani mimi nani?
We mwenye nyumba yako kwako.
Hii nyumba ya nani? Maamuzi yako kwa nani? Napangisha.
Ah.
Je, yama.
Imekuwa ghafla bwana mzee wangu.
Je, yama. Ni ubaba bure huyu. Wewe nyumba yangu mimi unasema imekuwa ghafla kukuhamisha? Wewe unataka ukae milele kwa baba yako hapa. Mimi na wewe tuna udugu. Wewe ukiniangalia mimi nina shepu ya waya. Mimi Mluguru yangu. Mimi Mluguru Matombo Nemele.
Sema
Mimi Mluguru wa Matombo Nemele kabisa pale. Nione hivi hivi, mimi mjukuu wa Maembwe hivyo.
sasa bado.
Usinione hivi, mimi mjukuu wa Maembwe. Hapa mjini mimi mwenyewe sijaja na gari la aina yoyote. Sijui unanielewa? We vipi usinichukulie mimi rofa napangisha na jamani, nimesemaje?
Sasa bado mwezi mmoja tu mzee wangu.
Napangisha na kosa ambalo mimi nofanya ni kufukuze wewe. Haujaoa na kuokoa maisha yako mzinifu, utakuja kuua watu.
Yaani umeona yule wa jana yule ndo ninaweza nikaoa.
Ndio maana nimesemaje, na kuhamisha kwa sababu hujaoa. Ungekuwa umeoa, mimi nyumbani kwangu hawakai watu bila ndoa.
Yule mimi naoa yule wa jana.
Oa, oa. Ukishaoa utakaa huko sehemu nyingine, sio lazima nyumbani kwangu. Mti wangu.
Au
Hujanijibu. Hujanijibu mti wangu. Mnanilipa kiasi gani mti wangu? Unahama kwa kesi ya kuvunja mti wangu.
Ah.
Unahama.
Huu tutaongea tu.
Unahama kwa kesi ya kuvunja mti wangu. Na ili uongee na mimi, hiyo hela ya kuongea na mimi kalipe kodi. Je, unahama? Na sikuonei. Umekata mtu hujakata?
Nimekata.
Unahama.
Kwanza basi umesikia? Leo si anakuja wife. Mimi naacha tu dirisha hili. Kwanza. Mzee mtata huyo. Mloga chao.
Yesu! Jesus is Lord.